Mzee Wasira aliagiza kwamba, Mzee Wasira mnamfahamu, yule ambaye mtoto wa Mwalimu Nyerere Makongoro alisema wakati yeye anasoma shule ya msingi, Mzee Wasira yumo, anaenda jeshini yumo, anaenda kupigana vita Uganda, Wasira yumo. Mzee Nyerere ameondoka, amekuja Mwinyi yumo, na sasa yumo. Sasa alisema nikija Chato, wananchi wa Chato mnizomee. Mimi sikuja hapa kutafuta ugomvi na wananchi wa Chato. Nimekuja hapa kuja kuzungumza masuala ya nchi yetu. Na masuala ya nchi yetu yanawahusu wananchi wa Chato vile vile. Yanawahusu na wale waliochoma gari yetu moto jana, na wale walioturushia mawe wakati tunatoka Mganza. Yanawahusu na wao pia. Yanahusu kila mmoja wetu katika wilaya hii, katika mji huu, katika nchi hii. Ndicho kilichonileta hapo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Chato, nawaomba kabla hamjatekeleza maagizo ya Mzee Yumo, kabla hamjatekeleza maagizo ya Mzee Wasira ya kunizomea, naombeni mnisikilize. Naombeni mnisikilize. Na baada ya kunisikiliza, kama itawapendeza kunizomea, angalau mtakuwa mmenisikiliza. Kama mtaona nimezungumza kitu chenye maana kidogo, maana kiasi, nitafurahi sana. Kwa nachowaomba ndugu zangu ni mnisikilize, na nawaombeni mnisikilize kwa makini. Maneno nitakayoyazungumza sio marahisi sana. Sio marahisi sana. Lakini nawaombeni tu mnisikilize. Na baada ya kunisikiliza muamue cha kunifanya. Tumetoka Mganza mchana huu. Tumefanya mkutano kubwa sana Mganza. Mganza kuna kilio kikubwa sana. Kuna kilio kikubwa sana. Watu ambao wameuawa ziwani kwa sababu tu wamekutwa wanavua ndani ya eneo linalokatazwa, linaloitwa eneo la hifadhi ya kisiwa cha Rubondo. Ni wengi sana. Ni wengi sana. Watu zaidi ya 60 wameuawa kwenye kile kijiji kile. Hawajafa kwa ugonjwa wowote, hawajafa kwa, wamekufa kwa risasi za askari wa hifadhi. Pigwa risasi, tupwa majini. Wapo waliopatikana, wapo ambao hawakupatikana. Haya maneno nyie wananchi wa Chato hamyafahamu? Hamyafahamu? Mnayapenda? Yanazungumzwa kwenye mikutano ya hadhara? Hayapaswi kuzungumzwa kwenye mikutano ya hadhara, kwamba inakuwaje wananchi wa nchi hii, wavuvi, Chato ya Magufuli wanauawa na askari ambao wameajiriwa na serikali, wanatembea na bunduki zilizonunuliwa kwa kodi zenu wananchi, wanavaa uniformu za kwenu, magari wanaotembea nayo ni ya kwenu, ya pesa zenu, wanaua watu wenu, wanaua ndugu zenu, alafu hakuna mjadala kabisa. Hili jambo ni la kawaida kiasi gani? Ni zuri kiasi gani? Na maaskari mnaonisikiliza, na usalama mnaonisikiliza, na bwana DC unayenisikiliza, haya mambo ni mazuri kiasi gani? Ni wapi katika sheria za Tanzania ambako imeandikwa kwamba ukikutwa ndani ya hifadhi unavua samaki, adhabu yako ni kupigwa risasi na kuuliwa bila kupelekwa mahakamani? Wapi imeandikwa katika sheria za nchi hii? Kama haijaandikwa, kwa nini inafanyika na kwa nini tunainyamazia? Sasa sio ya Chato tu, sio ya Chato tu. Ukivuka hili ziwa ukienda upande wa pili, kuna kijiji kinaitwa Nkome, Geita vijijini. Nilifanya mkutano wa kampeni wakati ule Nkome, wakaniambia, mheshimiwa, sisi hapa haipiti wiki tuna msiba, na msiba kila wiki, misiba yenyewe inatokea ziwani. Na sio kwamba watu wetu wanapinduka na misumbu na mitumbwi, hawajui kuogelea, wanazama, wanakamatwa ziwani na askari wa TANAPA, wanauawa, wanafungiwa kwenye vitu vizito, wanazamishwa. Wanaowezekana kuelea baada ya siku mbili tatu ndio tunaowaokota na kuwazika. Wengine wanapotea jumla. Kome. Ukifuata mwambao wa hili ziwa kuanzia Misenyi kule Kagera karibu kwenye mpaka na Uganda, fuata mwambao wa hili ziwa mpaka Shirati kwenye mpaka na Kenya, ni kilio kila mahali, kilio cha aina ya Mganza na cha aina ya Nkome. Kila mahali watu wanalia kwamba watu wa hifadhi wanatumaliza, wanaua watu wetu, wanawajeruhi wengine. Ukifanikiwa, ukiwa na bahati ya kutokuuawa kujeruhiwa, wakamata mtumbwi wako una samaki na nyavu, wanachukua samaki wanaenda kuuza au kula majumbani kwao, mtumbwi wanachoma moto, nyavu wanachoma moto. Wakikukamata nje, umefanikiwa kutoka ziwani, nje hawakuui kwa sababu wanaogopa macho ya watu wengi. Unaenda kufunguliwa kesi, utakoma mahakamani. Kwa hili ziwa hili, pembezoni ya hili ziwa ni jamii yenye kilio kikubwa, kilio cha kutengenezwa na serikali. Alafu tumekaa kimya, utafikiri hakuna kinachoendelea. Tunajifanya hatuoni wala hatusikii kilio cha wananchi wetu. Na sio ziwa Victoria tu. Mimi nimetembea ukanda wote wa mashariki wa ziwa Tanganyika upande wa Tanzania, kuanzia Kigoma kaskazini mpaka Nkasi kusini, ni kilio kile kile. Wavuvi wanauawa na TANAPA na askari wa hifadhi. Ukienda ziwa Nyasa, upande wote wa ziwa Nyasa ni kilio hicho hicho. Ukiondoka kwenye maziwa, ukienda kwenye hifadhi zetu za taifa, Serengeti, Ngorongoro, Lake Manyara, Tarangire, kilio ni kikubwa zaidi. Hamjasikia Rais Samia ametangaza Wamasai wote wa Ngorongoro waondolewe?
Hamjasikia? Waondolewe ili rais alete marafiki zake kutoka Uarabuni waje wachukue wanyama wapeleke Imarati, na wengine waje wajenge mahoteli, watengeneze pesa. Wamasai kama wataenda kufia huko Msovera wanakopelekwa, shauri zao. Hamjasikia? Ni mazuri kiasi gani? Ni mazuri kiasi gani watu wa Chato? Niambieni, ni mazuri kiasi gani? Na sio Umasaini tu. Miezi miwili iliyopita Lake Manyara, Ziwa Manyara, upande wa Monduli, wameua wavuvi 4, pigwa risasi kabisa na TANAPA. Kila mahali penye hifadhi, kilio cha wananchi. Nimekwenda miezi miwili iliyopita kanda ya magharibi, Kigoma, Katavi, Tabora, kilio ni kile kile. Nimetoka Bukombe leo asubuhi. Tangu siku tatu zilizopita tuko Bukombe na Mbogwe. Ni kilio kile kile. Tunaangamizwa na hifadhi. Lakini haya mambo hayazungumzwi kwenye vyombo vya habari, hayazungumzwi kwenye mikutano ya hadhara ya kisiasa kama huu. Kwa nini? Hawa sio binadamu? Hawa sio Watanzania? Kwa hiyo kuna matatizo makubwa sana Chato na Tanzania hii ambayo lazima tuyazungumze na tuyatafutie tiba.
Yuboxtv.